Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Leo Februari 6 mwaka 2019, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemjibu katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, ambaye alijitokeza hadharani mwaka jana Disemba 13 kumshtaki Mheshimiwa Rais baada ya Rais kufanya uteuzi wa Dr. Kilangi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa madai ya Dr. Kilangi hajatimiza masharti ya kikatiba kushika nyadhifa hiyo. Na wewe unaweza kutuandikia kupitia ukurasa wetu wa Icon TV. Usiendelea kucomment na kulike, usisahau pia kusubscribe. Hii ni Icon TV, mimi naitwa Prosper Kaijage.
Mimi Ado Shaibu, katibu mwenezi wa chama cha ACT Wazalendo, nimempa maelekezo wakili na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Wakili Fatma Karume. Nimempa maelekezo, kisheria tunatumia hilo neno umemuinstruct, mteja anamuinstruct wakili. Kwa hiyo nimempa maelekezo wakili wangu Fatma Karume afungue kesi Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kumshitaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Pombe Joseph Magufuli, na katika shauri hilo amuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi, na hawa wote wawili ninawashitaki kwa minajili ya kupinga uteuzi batili wa mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Kilangi.
Saa nyingine unaingiliwa kwa sababu ya hasira za watu, lakini ninafahamu kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, mipaka ya kila chombo ni muhimu ikazingatiwa, na sisi bahati nzuri huwa tunawasiliana vizuri, na mimi nimejitahidi sana katika uongozi wangu kutokuingilia muhimili wowote. Sijaingilia muhimili wa bunge. Hata wakizungumza kule wanakutukana sana sana, utazima tu TV unaenda mahali pengine. Sijaingilia muhimili wa mahakama, hata kama wanakupeleka kule kwenda kukushtaki, wanasahau hata kifungu namba 46 cha katiba cha ibara ya 46, unanyamaza. Ndio uhuru. Kwa hiyo tupendane, jukumu letu ni moja. Lakini ndugu zangu watendaji wa mahakama katika maeneo yote, ofisi ya mwanasheria mkuu, Solicitor General, DPP, majaji, mahakimu, vyombo vya ulinzi na usalama, katendeni kazi zenu bila woga, katendeni kazi zenu mkimtanguliza Mungu, katendeni kazi zenu mkizingatia haki, msicheleweshe haki za watu.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.